Inaitwaje kwa wenye mnao host voice sijui infection sijui voice nini, ipo chini huku hapa, ukiangalia ndo itakuonyesha kuna kuclap sijui kuna nini laughing nini, inaonyesha hivyo.
Naona music, sijui music, sijui sound effect. Au ndo hizo?
Ehe, sound effect, yes, sound effect itakuonyesha kuna sehemu ya kuclap mtu akiongea kitu kizuri. Yes, swadakta kabisa barabara. Alafu yes, hivyo. Kuna pia nyingine hizo za kuna kucheka, kuna nini, ndo hizo hapo. Jamani, tu tap tap screen, tumeni makopakopa kwa wingi, tuache kutuma comment za kawaida za maandishi.
Alafu unasikia kuna kitu nimekisikia hapa.
Yes.
Watu wanasema kwamba tutumie njia gani ya kuanzisha taharuki. Sasa hivi anza nyumbani kwako, anzia kwako.
Nani Vietnam C6 yani ongea kwenye yani sijui niseme ni sekunde, kwa sababu kuna Baraka anataka kuongea muda mrefu amesubiri, so mfupi sana.
Mimi siongei, ni taarifa natoa. Siongei, ni taarifa natoa.
Okay, sawa.
Sasa hivi anzieni nyumbani, yani anzia mtaani kwako.
Okay.
Yani taharuki, kitu ambacho tunatakiwa kujadiliana hapa, tusijadiliane hapa tunakutana wapi. Tusijadiliane hapa tunakutana wapi. Tukipanga tunakutana wapi, wale washenzi wanakutanaga. Jana nimeshuhudia mpaka watu wamevaa yeboyebo, wana pisto kwenye suruali zao. Yaani askari amevaa yeboyebo kabisa, anajichanganya, kavaa shati limechanika, lakini ana pisto. Kaeka pisto. Yuko kwenye nyuma, wako wengi, mpaka kuna wako kwenye bajaji.
Kudadeki. Yaani nacheka kama mazuri kabisa, mtu na yeboyebo.
Mimi jana nilikuwa nataka nikamwambia mshikaji wangu tulianzisha hapa hapa. Demu akanikanyaga, simjui yule dada maskini wa Mungu, mpaka namba zake nilichukua. Akaniambia we, huyu jamaa ni askari. Nikamwambia unamaanisha? Jamaa kavaa yebo yebo nyekundu, yuko huko nyuma, tumekaa huko nyuma kabisa kwenye makaribia na soko hapa. Nikajifanya naenda kununua energy. Jamaa ana pistol ameweka karibia kwenye flies hapa, kaweka pistol. Kavaa yebo yebo. Kwa hivyo haya mambo jana sio kama tulishindwa, lakini kulikuwa wamejipanga zaidi tunapozungumza. Yaani wamejipanga nje ndani. Yaani mtu kavaa yebo lakini ana pistol ndani. Na jamaa akaniambia, tena jamaa akawa amejigemeza kwenye pikipiki ambayo tulikuwa tumeenda nayo, anasemaje? Kuna jamaa amekuja pale anasema kwamba watu ambao askari ambao ni wengi sio waliovaa sare. Askari ambao wamevaa nguo za kiraia ndio wengi, na walikuwa wamekaa huku nyuma huku wanaangalia huku nyuma. Msifanye masiara. Jana ilikuwa kuna mzigo, yani tungelianzisha tulikuwa tunaondoka wengi. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba watu wamekaa kimya.
Okay.
Asanteni sana.
Okay, nadhani
Okay, Baraka karibu.
asante sana. Nidhamu yangu sasa na mimi waga situmii muda mrefu. Kwanza nianzie hapo kwa C6. Asante sana kwa hiyo taarifa. Nadhani tarehe 19 kwanza ilikuwa inatakiwa itupe mwanga wa 25. Na nadhani tumeupata mwanga. Yaani tumeona wamejipanga. Kwa mfano hapo unatupa taarifa wanaingia wamevaa yebo yebo, wamejichanganya na raia lakini wana mapisto. Kwa hiyo ni kwamba na sisi sasa kama sisi tumeshajua wao wanajipanga vipi, na nataka tuitumie hiyo kwenye advantage yetu ya haya tunayoyapanga kuanzia sasa hivi. Hiyo ni ya kwanza. Yaani hii ilikuwa kama case study. Tarehe 19 ilikuwa kama case study, na mtu asijilaumu mara watu hawajatoka, mara hakuna kilichotokea. Mimi nafikiri tuichukulie kwamba tumefanya research, tumefanya survey na tumeona kinachotokea kwenye ground. Hawa watu bado hawajajifunza, bado wanatembea na mapisto. Kwa maana yake mtu kama ana pisto kiunoni alafu amevaa nguo za kiraia, maana yake huyo sasa anataka kuua. Kwa hiyo kama taharuki, ndio maana mimi ni support taharuki moja kwa moja, moto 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 moto. Ajenda yangu kubwa kwa leo, nataka niongee na watu wenye platform kubwa. Nikisema platform kubwa simaanishi uwe na followers 1,000,000 sijui wakina Nurvazi wa Sova. Okay, naongea na watu kama hao hao. Naongea na watu ambao wana majina TikTok. Watu ambao tukiwa wote kwenye comment, akishaingia tu utasikia mpandishe C6, mpandishe Tanzania. Akishaingia tu anaambiwa apande kule juu, kwa sababu wanajulikana sana, na maana yake ni kwamba wakiongea sauti zao zina wafuasi wengi. Kuna watu wengi sana wanawasikiliza. Niwape mawa yenu kwamba kuna sauti zenu nyingi zinawasikiliza. Kwa kila action mnayoifanya, kwa kila unachopanda ukakiongea, kuna ujue kabisa kuna watu wako chini huko kwenye comment, wengine hata wa comment, lakini wanakusikiliza wewe na wanachukua msimamo wako wewe. Kwa nini naongea hivi? Nyie watu wenye kwa maana yake kuna kina Dayoni, kuna C6 hapa, kuna Tanzania, kuna na watu wengine hapa ambao wenyewe wana jina TikTok. Sasa nyie mnapandaga live tofauti tofauti. Kwa hiyo mkiingia kwenye live tofauti tofauti mnaomba kupanda na kweli mnapandishwa.
Sasa kwa mfano unaona hii sasa hivi tunayoenda nayo choma choma, atakapokuwa amekuja Nuruvaz, atakapokuwa amekuja Sama, unajua wale wana kauli zao. Ninaomba please, ninaomba mkienda kule mkipandishwa, kwa sababu kuna live ambazo zikipandishwa mtu wa hivi hivi hupandishwa, mnapandishwa ganyie. Naomba kwa sababu nimegundua pia kuna kubadilisha sana kauli, waga mnabadilisha sana kauli. Yaani Nuruvaza akishaongea kitu kinakuwa kama kimekuwa final. Hata akija akipindisha huu msimamo tulionao sasa hivi, nyie ambao mnapewa nafasi ya kupanda, please naomba mtetee hii hoja, mkimaanisha kwamba yani mtetee hii hoja, kwa sababu nimegundua mkienda wengi wengi, naomba nimalize,
Piga makofi bwana, piga makofi. Kwa kweli, piga makofi, piga makofi
Chapa makofi, chapa makofi.
wengi wengi mkienda, sijui mnaogopa, sijui kina Sama, sijui mnaogopa kina nani, mnakuwa hamwezi kusimamia hoja ambayo tunakuwa tumeipanga kwamba tunaenda nayo.
PhD, piga makofi.
Kwa na nimeshawaambia mjue kabisa tunapokuwa tunafuta mchawi, mchawi yupo pengine ni sisi wenyewe, kwa sababu nimeshasema nyewe watu wenye majina kama nyie, watu wengi wanawasikiliza na wanapata hoja yenu. Kwa mwisho wa siku watu sasa wanabaki wamechanganyikiwa, mtu hajui sasa ni taharuki, hajui ni choma choma, hajui sijui ni amani amani, yani anakuwa haelewi. Kwa hiyo tunaomba mkienda kule please mtuwakilishe, mwakilishe watu ambao hata ukiomba upandishwe mara 100 huwezi kupandishwa. Nyie tu kishaingia mpandishe fulani, mpandishe fulani. Kwa hiyo mkienda mtusaidie kuhakikisha huu msimamo uko hivi. Live love Tanzania, nakuomba utakapopandishwa kwenye live yoyote ile, hata kina Nuruvaza kina waambie huu ndo msimamo kama ulivyosema na useme hivyo hivyo.
Kaka, kaka, kaka Baraka, kaka Baraka, kaka Baraka, kaka Baraka, hili ombi, maana mimi ndo nimeanzisha juzi mpaka Sama kaanza kunishuta mpaka mwisho wa siku akazira na live hili la taharuki.
Yes.
Sasa ninakuomba waombe wasikilizaji hapa chini, hawa ndo wanakuaga pale wanakomenti upumbavu ndo maana nimewapigisha kura. Waombe watu 570 hapa chini, kama alivyosema Dion, watu wa diaspora watusikilize sisi. Ikitokea nataka kutuyumbisha asuuswe kwanza, sio Gen Z. Tunawakaribisha blaza zetu watoe michango yao, ila jinsi ya kutoka ni sisi wenyewe tumejipangia, hatutaki kima yoyote tupangie. Waombe hapa watu chini.
Nadhani mmesikia, kwa sababu sasa nafikiri kweli kwenye comment zikiwa nyingi, mtu pale atakuwa pale labda Nuruvaza sasa atasema kwenye comment mbona watu wanasema hivi, mbona watu wanasema amani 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 amani. Kwa hiyo mnakuwa mnamnyima nguvu yule, hata kama amepanda juu anaongea, anaonekana tena anaanza kuambiwa, maana mtu anaanza kuambiwa wewe umetumwa nini, au na wewe tayari umeshaongwa, umeshafanya nini, unakuwa unatolewa alafu unashindwa kuwasilisha point yako. Kwa hiyo hata sisi hapa ambako tuko chini tukasupport, tukapokuwa tumeenda kwenye hizo live tukagundua sasa msimamo wa live na wenyewe na sasa unatuchanganya, wanatuchanganyia mambo ya amani, mambo ya kodi kodi, mambo ya kodi, eti ukienda pale hii kampeni siwezi kurudia ya Sama. Yaani sio kila mtu anauelewa wa kuweza kufungua kwamba kumbe hii ni kodi, inabidi nifanye taharuki. Kuna inabidi isemwe wazi wazi. Inabidi useme kama mtu alitembea na pistol jana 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 baada ya vifo vingi vilivyotoka kesi tayari kwa ICC. Kwa hiyo maana yake huyo mtu pia alikuwa amejiandaa kufanya tukio. Na lingine ambalo ni la muhimu sana ni sasa ukiona mtu mpumbavu anakuambia sijui wa ICC watakuwa wamepata ushahidi, yani kesi iko ICC sasa hivi tunapozungumza, alafu watumie ushahidi wa sasa hivi, yani kuna mahusiano gani? Ushahidi sinabidi uende pale kitu kilikotokea na kwenda nyuma, unaendaje kuanzia mbele? Yani kesi tayari iko ICC, watumie ushahidi wa sasa hivi. ICC wana vyanzo vyao vya ushahidi, alafu binadamu hakuna justification ya kumaliza mtu, ya kumuua mtu eti kwa sababu amefanya maandamano, hata kama amechoma sijui vitu gani. Maisha ya mtu hayana justification. Kwa hiyo justification ya kusema eti oh tusifanye hivi tutakuwa tumewapa ICC case, yani huyo ni mpumbavu, atakuwa hajui kesi zinaenda vipi. Yani kesi haziendi hivyo kama mtu anavyokuambia hivyo. Kwa mtu akihusanisha ICC na choma choma, basi huyo mtu utamuona tu, utajua tu ni mamluki. Mimi nimekuwa nimecomment sana. Naomba nikutaje na nimekuona huko kwenye comment. Malikis, sijui Malikis sijui nani. Hiyo live hiyo waga inayumbisha sana watu. Waga inayumbisha sana watu. Mimi nasema hivi, kwenye watu wenyewe wale watu, main point yangu ya kubwa ya leo ilikuwa ni kuongea sana watu wenye platform. Kama unajua huwezi wenye majina hapa TikTok. Kama unajua huwezi kusupport, huwezi kusupport choma choma. Yaani sijui ukipandisha live yako ongea kitu kingine au ujiweke wazi tukujue wewe ni mamluki ni CCM. Yaani kuna jinsi ambavyo labda sijui uongee kitu gani. Lakini haya mambo ya kujifanya kama vile una support movement Lakini movement unavyosupport unakuja unaongea vitu vingine, yani unatuchanganya na wewe unasababisha watu yani unasababisha tuna fail. Mwisho wa siku hapa tunajiuliza mbona kila siku tunaongea, ukiingia kwenye comment, ukiingia kwenye live unaona kama hivyo watu wana moto, yani kesho kinatokea kitu hapa, anatoka hivi vitu. Kumbe ni sisi, mchawi ni sisi, kwa sababu tuna agenda tofauti tofauti.
Kuna shida hapa, taarifa, taarifa.
Nimemaliza
Baraka taarifa. Baraka taarifa. Hebu Majungu washa mic.
na nimemaliza kabisa.
Niongee.
Unajua nini Majungu, kabla hujaendelea, kuna huyu anasema Makamonye, sijui huyu alipanda, alisema anataka kuelezea jana alikuwepo pale. Majungu ni familia, kila siku tunayo. Makamemo, karibu ongea ili tupandishe wengine.
Mnanisikia vizuri?
Tunakupata, endelea.
Jana mimi nilikuwepo na sio mimi tu, tulikuwa grupu kama watu, tulikuwa ngapi Eliud? Kama watu watano hivi. Kilichotokea pale ni kwamba nafikiri live zetu zote wakati tunapanga kwenda pale walikuwa wanatusikiliza. Sasa basi wale maaskari sijui watu gani walimwagwa wengi sana kuliko hata tunavyo labda fikiri, alafu walikuwa wamevaa kama waandamanaji, kwa maana ile kodi yetu ambayo tulikuwa tunaisema kwamba tutafanya kama wanavyokuja, si tutaenda kufanyeje, walitarajia kwenda kuitumia ile action ili kesho ionekane tuliuana wenyewe sisi tulivyogundua. Maana ukisimama hapa ukianza,
Asante hosti, makofi, hosti, makofi hapo. Tulionekana tunauana wenyewe, ehe, twende nalo.
yani ilikuwa ukikaa hivi mnajadili kwamba njoo twende, si labda si tu pale tukafanye hivi, labda tukanani. Ukiangalia hivi unamuona yule mtu umo kiunoni, ule mkanda aliovaa, kavaa t-shirt kama kawaida, suruali kama kawaida, lakini unahisi kama ana something weapon, ana kama ana silaha ya moto na nini. Kwa hiyo ile hali tuliigundua vile kwamba okay, walijua okay fine, wanakuja sasa ili kupoteza maushahidi manini maana kusema ukweli sasa hivi tuseme tu ule ukweli, wanaogopa kuua, ila wanataka watumie sisi tumeenda wapi, tunafanyaje. Kwa hiyo mimi wazo langu kwamba nilichokigundua jana kwamba okay fine, tutakwenda na hiyo choma choma, lakini sasa hivi tusiwaambie tutakwenda kwenye mkesha, tutakwenda na ile kodi yetu na nini, kwa sababu nao wanaenda kama wakeshaji. Iendelee hiyo
Kofi. Piga makofi,
Ya
ehe, wanaenda
hatutaki location.
makofi, asante mama, ameongea pointi sana.
Hatutaki location. Hatutaki location.
hakuna, tutakwenda na choma choma, lakini tuende bila, yani jamani, tufanye tutoke kama tulivyotoka tarehe 29. Hiyo tutashinda na kuua watashindwa, kwa sababu huyu atatokea hapa, huyu atatokea hapa. Mwisho wa siku atatakiwa atoke askari kama askari aliyevaa na mkanzu wake, ili tumjue, ili akalinde, kwa sababu tukitoka kama tutaenda kwenye mkesha, wanao wanakuja kama wakeshaji. Hiyo ndo walitaka nao waitumie. Sasa tumeshaigundua nao watakuwa sasa wameshindwa. Tutatoka sisi na kila mtu jamani, tutoke kama tulivyotoka tarehe 29. Tarehe tutakayoipanga tutoke kama tutakavyotoka tarehe 29. Lakini ombi langu lingine, nilikuwa naomba siku za kazi ni nzuri sana kupanga maandamano. Siku ya Jumatatu watu wanavyojipanga kwenda kazini, sisi hiyo tarehe tunachomeka kwa ajili ya maandamano. Kwa hiyo anapotoka huyu kwenda ofisini, askari atajua namna ya kudili na mimi naenda kuandamana. Wewe unaenda wapi? Mimi naenda Kariakoo kwenye biashara, lakini mimi mwandamanaji. Wewe unaenda wapi? Mimi naenda ofisini. Tupange sana na siku za kazi, kwa sababu siku hizi za kazi yani hawataamini kitakachotokea. Mwisho wa siku itakuwa ni kuparalyze. Sisi tukipanga siku ya kazi, anayetoka kwenda ofisini, mimi natoka zangu kwenda kwenye maandamano. Anayetoka si mimi bwana naenda Kariakoo kwenye biashara yangu, lakini kumbe mwandamanaji. Kwa hiyo watajua wao namna ya kujichanganya na sisi. Siku za kazi pia nzuri sana kujichanganya, maana mtu anaamsha gari yake, mwandamanaji anaamka. Wakidharau sisi tuko barabarani, wakichukulia serious tayari ni lockdown, tumeparalyze. Wakidharau sisi tuko kazini, wakichukulia serious tayari hiyo ni lockdown, Tuna paralyze. Twende kazi. Mi ndo yangu hayo.
Kiujumla, ngoja nimsindikize dada yangu kabisa. Kiujumla, hatuhitaji location, hatuhitaji amani. Narudia hii chini hapa, andika hashtag hatutaki location, andika hashtag hatutaki location wala amani, hatutaki location wala amani. Hivyo vitu vimetupoteza sana. Hii mara ya pili tunapotea kwenye mchezo, tunawatajia location. Mkaribishe Majungu.
Okay, Majungu huku Majungu anaongea guys, mtap tap tap tap, tumeni makopakopa kwa wingi, tap tap.
Surprise pia ujiandae.
Na nyie mbwa mnaosikiliza, mtaumia sana kulaleki. Sikilizeni CCM, kuleni vyuma. Endelea Majungu.
Sio mimi jamani, mi ndo niko hapa muda mrefu.
Aya, ngoja niongee kidogo.
Ngoja, nani ambaye yuko muda mrefu? Ngoja.
Surprise hapa, surprise.
Surprise, yes, surprise yuko, yes, surprise karibu.
Naomba tu naomba nijazie jazie tu japokuwa pointi nyingi zimeshaongelewa na ambacho nilichokuwa napenda kuzungumza hapa jamani, mtu ambaye unajua una uwezo wa kuenda kuongeza nguvu, unaweza ukatoka kwenye mkoa uliopo ukaenda ukaongeza nguvu katika mkoa wa Dar es Salaam. Na kingine jamani, hiki tukiongee sana, tusikubali sisi kuona mwenzetu anaingia kwenye mikono mibovu na tukaendelea kunyamaza. Mfano tuchukulie video ambayo iliyokuwa imetokea Kariakoo, waliokuwa wanachukua video watu maskari walikuwa ni almost kama watano sita, lakini vijana walikuwa wanapigwa, wanakamatwa, wanawekwa kwenye magari, lakini hakuna mtu anaenda kutetea. Jamani, tulisema kwamba tuwe tuna fulimbi, tuwe tuna nini, tuwe tunateteana. Jamani, tuteteane. Usikubali kuona mwenzako anaingia kwenye mikono ya wanyang'anyi na ukakaa kimya. Hiki kitu jamani ni kitu kibaya, eh? Hiki kitu ni kitu kibaya. Alafu mtu unachukua video unaonyesha kabisa mwenzako anavyopigwa, unaenda kabisa unasogelea, unaonyesha kwamba mwenzako anapigwa. Hii kitu sio sahihi. Tuwe tunateteana. Askari ameshika kirungu tu, hana hata risasi, hana bunduki, mnamwacha mtu anaendelea kupigwa. Hii kitu jamani, jana imeniumiza sana, na tulisema tuwe tuna umoja, tusikubali kuona mwenzetu anapata shida tukiwa tunamtazama. Kingine ndo kama hiki, kama mtu una uwezo wa kwenda kuongeza nguvu Dar es Salaam, twende tukaongeze nguvu. Maana kwanza tuseme kama watu wa Dar tunahitajika tuwabusti, sisi watu wa mkoani, twende Dar tukawabusti, tukawape nguvu. Hilo ndo la kwangu nilikuwa nataka kujazia, maana mambo mengi sana yameshaongelewa. Asante.
Okay, asante sana. Majungu karibu. Tap tap guys.
Naomba kuuliza huyo anayetuma makopakopa ya bluu mara kijani huyo, kwani ana shida hayo makopakopa ya rangi tofauti tofauti hayo? Maana kaanza muda huo.
Jamani, tumeni makopakopa mekundu, tumeni makopakopa mekundu.
Watu tunachukia rangi ya kijani, wewe unatutumia makijani yako.
Nimeanza kutumatuma huyo Kelvin Pink huyo.
Katume uko na biti. Katumie na biti to.
Wewe unani unaituma makopakopa ya kijani, tuma mekundu. Ukituma tena ya kijani mimi nakublock. Tuendelee.
Okay, shukran. Mimi nipenda kujazia hapo huyu aliozungumza aliotoka ongea swala zuri sana, watu kujaa daa ni swala la muhimu, hilo lizingatiwe. Daa imetumika nguvu kubwa kuliko mkoa wowote Tanzania, na sisi vijana lazima tutumie the same power, nguvu ikiwezekana na zaidi, tutumie nguvu kubwa sana daa. Alafu kitu kingine, hawa watu walijijaza wengi sana tarehe 9 walikuwa wengi sana barabarani. Kwa hiyo tujitahidi kuwavuta mtaani. Tunawavutaje mtaani? Lazima tuwe tuna mbinu za kivita, tuweke location kama zile za mara kwanza, sheli zote zina pinpoint. Unaposema sheli zote mtazitia moto, lazima wataweka ulinzi, askari mmoja mmoja atakaa katika kila sheli, na maana hapo mnawapunguza barabarani. Ofisi za serikali ya mtaa. Kaka Tanzania tusaidie, ukiwa unazungumza toa hizo location nyingi. Hizo location unapozisema kwa wingi zipo katika kila sehemu, hawezi kuzuia vyote. Wakijaa barabarani, hizo sheli zipo hadi mtaani, tunaanza nazo huko huko. Serikali za mtaa, sijui serikali za mtendaji kata, hizo zote location ndio hizo, zipo nyingi. Wakisema wazue hizo hawawezi. Wakizuia hizo zote, na maana barabara zitakuwa zipo tupu. Kwa hiyo sisi na kwetu njia zetu ni nyeupe. Mi yangu ndo hayo yasiye, nashukuru sana.
Anaendelea, endelee.
Okay, Majungu, asante sana guys. Huku tunaendelea kutap tap screen na kutuma makopa kwa wingi sana sana. Okay. Martin, oh, Richard Ola unataka kuongea?
Okay, mimi nilikuwa nataka kusema hivi. Yeah, mimi nilikuwa nataka kusema hivi.
Yes, karibu.
Kinachowaangusha ni video. Ukimuhisia mtu kwamba huyu ni polisi, amevaa kiraia na hajavaa maski, piga picha popote ulipo, mko na smartphone, unaizoom, unasogeza ile uso wake, unatumia watu walioko nje ya nchi wanaposti, wakiposti tutamjua huyo picha yake ni nani. Kuna miundombinu kitakachowasaidia kufanikisha jambo lenu. Tuliwaambia ni picha na video, tukio limefanyika sehemu gani, nani mmemhisia alikuwa na nani risasi za moto. Zoom, kaa hata nani like 20 feet, mnakuwa ni watu wengi. Shika skrini yako sasa hivi, hizi smartphone unaikuza picha, unaivuta, unaisogeza kwenye simu yako, unampiga picha. Tukipata ule uso wake tutagundua ni nani. Hicho ndo kitu kitawasaidia. Lakini mambo mnakujaga hapa tu, oh, nimemhisi huyu alikuwa na bunduki, hamna picha yake, hakuna mtu ameposti. Yaani tukiposti askari mmoja atagundulika ni nani, halafu hapo ndo itajulikana. Mimi niliwaambia nani, Oktoba 29, ngoja unaona ya Oktoba 29 mlifanikiwa kwa ukubwa kwa sababu ya zile video mlikuwa mnashare na wakina Mange, mnashare na wakina nani, wanasema hapa kimenuka, hapa kimenuka.
Makofi yote, makofi. Yaani hiyo ni pointi nzuri kabisa. Makofi yote.
Sasa nyinyi mkienda mkija mkisema kwamba oh, Kariakoo kimenuka na watu hawajaona hizo video, mmekaa nazo kwenye simu, hakuna mtu anakubali. Lakini mnaposema watu wanapush, wanaposti, jamani, huku kimenuka, huku imekuwa hivi, piga picha yoyote unayomhisia na bunduki, vuta kamera yake, weka huo uso, na yoyote atakuja amevaa pia maski, vuta, piga picha, vuta, watatafuta nani alikuwa amevaa maski na alikuwa na risasi za moto, itagundulika. Yeah, huo ndo ushauri wangu. Yaani kinachowaangusha ni hayo maneno tu, mnakuja kila siku, oh, nimemhisia yule ni askari alikuwa amevaa raia. Haya, picha, ushahidi uko wapi? Kinachowasaidia ni picha. Oktoba 29 kila mtu alikuwa anacheza na simu yake. Ukiona mwenzako apigwa risasi, mnavuta zile picha.
Lichi,
Watu maaskari wamekufa, wamevuliwa nguo, mnavaa zile nguo, tunaona yale magwanda.
Lichi, kaka Lichi.
Sijui hapo kama nimeeleweka. Sasa mambo ya kuongea, dunia ya sasa hakuna kuongea bila vitendo. Ndio maana waliboresha electronic kwamba unaweza saidika na ukashinda kesi kupitia simu yako ya mkono. Kwa sababu utamwambia jaji, angalieni hii sura, naomba ipostiwe, muipeleke, mfanye fingerprint, muangalie huo uso, huyu mtu ni nani. Kama ni askari atagunduliwa, kwa sababu kuna fingerprint zao waliweka, kuna viapo vyao waliweka, zipo sehemu. Yeah.
Pigeni pigeni nondo hapo watu wakawashe moto jamani, maelezo yasiwe mengi. Pigeni nondo watu maelezo yasiwe mengi.
Yeah, mimi yangu ni hayo, lakini mambo ya kuja mtu kusema kwamba kimenuka sehemu fulani, mchango kimenuka, sijui kwa mjumbe kimenuka, sijui kwa polisi kimenuka, na hakuna ushahidi. Na ndio maana hakuna msanii yoyote Tanzania ako tayari kuposti. Hata hilo gorofa la Kariakoo limeungua nimeona, lakini hakuna msanii yuko tayari kuposti, hakuna mwandishi wa habari yuko tayari kuposti. Why? Kwa sababu Samia hakubali aonekane kwenye jamii kwamba bado moto unaendelea, kwamba vita bado inaendelea, watu wanataka katiba mpya, watu wanataka uhuru. Yeye anachokubali, yuko tayari kupoteza, awaachie nchi ikiwa nyeupe, halafu asepe zake. Lakini picha zikipatikana kwamba jamani, gorofa fulani imechomwa, sheeni na watu ambao wanaweza posti. Usiposti wewe kama unajua hauko sehemu salama, sawa? Maana mkisema okay, mfano kama sasa hivi Tomoko akikuita useme kwamba kuna gorofa liliungua jana, alafu akwambie tuone picha, kwa sababu wakisema zile picha sio za Tanzania, kuna njia nyingine wazungu wanajiridhisha ilichukuliwa location gani kutumia data. Sasa wewe huna, umetumia mdomo, huna video, huna picha. Haya, kama hivi mnasema oh, nilikuwa kwa nani, kwa Mwamposa, nikaona mtu alikuwa amevaa kiraia na ako na sura kabisa unaiona, ila alikuwa na bunduki. Hujampiga picha, ukasogeza hiyo picha ikaenda ikasachiwa, wakajua ni askari nani na jina lake. Huwezi shinda kesi. Sasa hivi kinachofanya ni picha. Kama ni kuexposiana, tuexposiane, wajue wahalifu ni wakina nani.
Sasa haya mambo mnapokuja kuwa mnaongea mafumbo mafumbo, ati pale na mimi nilikuwepo, tulikuwa watu 10. Ulimuona, ushahidi uko wapi? Kila mtu anayetumia TikTok una smartphone, simu yako unaunganisha vidole vyako, kidole gumba na kidole chako cha pili kinachofuata kidole gumba, unaipanua kama vile unavyopanua nani touch screen. Wanaume mnajuaga vile mkishikaga wadada, mkitaka kuwapanua huko chini mpate njia zenu, vile vile ndo mnataka kufanya umbwa nyie. Haya, nimemaliza.
Okay, asante sana Rich, pointi yako ni nzuri. Hilo jambo pia nalo ni nzuri, tukifanya hivyo
Nyewe unamvuta kwenye kamera yako, unapiga hiyo picha, unaisambaza, alafu unafuta kwenye WhatsApp yako. Ukisha sambaza, wale wengine wataposti. Mna ma Instagram zao, wengine mna namba zao, mnaongea vile mnavyowatumia namba zenu za WhatsApp. Ni kumaanisha unaweza ongea ama unatuma picha halafu nakuja TikTok unasema jamani fulani, unaweza fungua nani Instagram yako. Nafikiri kuna mtu amekutumia jambo, sio lazima uongee.
Hebu samani bwana, kuna taarifa hapo chini naiona jamani, samani. Wanasema airport kuna gari ya polisi imeanguka na hawajasaidiwa, ila watu wanachukua
Hao ni taharuki, wachana na hiyo.
sawa.
Wakianguka wakitaka wafe mbwa hao.
Sawa. Kwa hiyo sasa nadhani hizo pia na zenyewe ni chansi. Sisi kinachofanikisha kitu tunachokihitaji kukomboa sisi nchi ni taharuki. Yaani kama wao wamedondoka huko na kuna nyomi ya watu, pia hiyo ni sehemu mojawapo. Kama Gen Z wako hapo wanaweza wakakiamshia hapo hapo. Mbona wote tuko mjini hapa hapa, watu tuko tunaendelea na shughuli zetu. Hapo wako hiyo mitaa waangalie kama chance inawezekana ya kulianzisha, tusogee watu tulianzishe hata mitaa hiyo hiyo. Hatuna siku maalum sisi bwana. Huo au mawazo hayo. Tuelekezeni airport sehemu gani labda hapo sasa.
Pointi. Watu tuko around, yani watu tumejaa na hasira tu, tunataka tufanye kazi.
Tuko around, hatuna muda sisi wa kusubiri.
Pointi yako, tuko around kama vipi, twende pale tuka, yani kama imeanguka tukaanguka kama moto, kama moto kabisa.
Yaani hilo tukio tukakiamshe huu muda, si hatuna siku maalum, hatuna muda wa kupiga tuko nondo hapo. Tupende direction, tupende direction za hapo huku nondo ni sisi
Tunaichoma moto kabisa, maana tunaoumia ni tuliopo Tanzania, sisi ndo wahanga. Sawa, wenzetu wako huko nje wanatusaidia, wanatuvunja moyo, wanatuponda, hamkufanya hiki, hamkufanya hiki, lakini mwisho wa siku sisi ndo tunaoumia.
hivyo tu.
Wenzetu wanaongea sawa, tunawasikiliza ndio, lakini tunapofanya jitihada hizi wasituvunje moyo kwamba mlikosea, hamkufanya hivi. Tunaelimishana tu kwamba jamani, siku nyingine, siku nyingine. Sisi tuko around, mimi niko Kigamboni na niko na gari, tunaweza tukakimbia na picha jirani hapo, tukutane hapo. Tunatakiwa sasa tufanye action, tupange tunafanya nini, tusivunjane moyo. Hawa wanaotutukana si mbwa nyie, hamkuenda, tuachane nao, sisi tufanye kazi. Tunaoumia tuliopo Tanzania.
ni UVCCM hao mamangu, hao wanaosema hivyo hao ni UVCCM, achana nao.
Maana nakuta huko nje huko sana anaanza tena kutuambia mbwa.
Yaani niwape,
Rich, unatakiwa uelimishe mtu, usimtukane. Sisi
achana nao, hao ni UVCCM, achana nao.
Yeah.
Sisi wenyewe kwa wenyewe hatuwezi
tukane
Kitu
kuambiana hivyo.
tuelimishe kwa busara ili tukuelewe, tukukubali. Busara pia ni kitu cha msingi. Sisi tunaumia, jana watu hatujalala, ni kweli. Sasa mnavyotuvunja moyo, mimi niko around Kigamboni hapa, yaani kwa around huko airport wenzetu, msitukane kina
Sasa huyo Bahima apande juu hapo atuelekeze kidogo. Sister Saudi,
Oh, oh, oh.
Saudia, hebu tupandishie huyo Bahima. Bahima hapo ndo naona maelezo haya akatoa hapo. Hebu mpandishe huyo Bahima atupe maelezo kidogo tuangalie.
Daima unaweza kupanda, wanakuambia uje upande utoe maelezo.
Tuangalie kama kuna uwezekano watu tuingie loji hapa
Omba request.
Kitu ingine before nishuke huyu dada pande huyu mnampandisha, ili ni jambo muhimu sana mlikariri majenzi.
hapa muda huu. Hakuna haja ya kusubiri.
Mwigulu Nchemba aliongea kwamba kama kuna Watanzania 10,000 waliokufa, ndugu zao waje wadai miili yao. Ndugu yao kijitokeza, utauliwa wewe na familia yako, kupoteza ushahidi kikiumana. Mnawajua wale watu.
Kama alikuwa anawafuata ndani na video zinaonekana mpaka trafiki wa barabarani. Mwenzangu, kama una ndugu yako aliyepotea, kaa nalo, kaa na picha yake. Muda utakapofika wakati wa uhuru wa kuongea sasa waziwazi, utatokea utasema huyu alikuwa ndugu yangu. Sasa hivi ukitokea ati namtafuta ndugu yangu, ndugu yangu, hutarudi nyumbani. Kwanza utaambiwa mnaishi wapi, mama yako yuko wapi, baba yako yuko wapi, wote mtatekwa nyara. Kupoteza ushahidi, msiende kusema kwamba nilikuwa na ndugu yangu. Sasa hivi ni jambo la kulilia taifa, nchi inavuja damu. Yangu ni hayo. Huyu anasema Richi shuka ni nani? Hebu mblock huyu. Mimi naongea mambo ya maana alafu ananiambia shuka. Hebu block huyu Habiba.
Achana naye, achana.
Sijui ni Habiba gani? Hebu mblock.
Ngoja nimwangalie, achana naye.
Ati Richi shuka.
Ehe, Martin karibu my brother. Martin karibu.
Aende katafutia account original ndo aniandikie nayo mbwa huyu. Ananijua mimi, ani Google kwanza.
Achana naye. Hakujui.
Mpige nondo huyo.
Amekwisha Habiba, kwisha habari yake tayari.
Okay, asante. Leo sitaongea kwa nani sana kwa sababu kidogo moyo wangu una masononeko, lakini naamini kwamba kila nafasi inayokuja tunajifunza kitu. Kila tukio linalotokea tunapata somo jipya. Ipo hivi ndugu zangu, hawa jamaa wako smart, inabidi tuwe smart, inabidi tuwe smart kuliko wao. Ili tuweze kufanikiwa, inabidi tuwe smart kuliko wao. Kuna siku alipanda Mkenya mmoja akaongea kabisa, akasema hawa polisi sisi wa Kenya jinsi tunavyowazidi, yaani kwa jinsi tunavyofanikiwa mpaka tunawazidi wao, ni kwamba Wakenya waga wanawapotosha, wanatajia direction, kumbe direction ni ya uongo, wanaenda sehemu nyingine.
Huyo Habiba mwani block wanasema hapo chini.
Sasa mimi nilikuwa nina wazo hapo. Naam, Power of Life nakusikia
Huyo Habiba uliyemblock huyo anasema mwani block huyo hana changamoto yoyote. Huyo Habiba huyo kwa sababu kwanza
Jamblock nimemute tu, nimemute ya nini? Comment zake zinamkera Rich.
Mbona anasema nishushwe wakati nagusia mambo ya CCM?
mweke free, mweke free jamani, mambo yasiwe mengi. Kaka Martin endelea, mweke free, mwache endelee kusikiliza.
Sawa, sawa. Habiba usimkere Rich please, mwache.
hapo chini, punguzeni miemko. Saudi Arabia hapo chini watu wapunguze miemko, punguzeni miemko ya comment.
Okay.
Yaani Saudi ukiona mtu anaposti comment za kipumbavu pumbavu, mute. Hakuna kuangalia jina la mtu.
Okay.
Hawezi mtu akawa anachangia vitu vya msingi afu unasema eti mshushe. Hiyo si miemko hiyo. Mtu ana comment za miemko miemko, mute, usimblock, mute tu basi. Okay, ipo hivi. Inabidi tuwe smart ili tuweze kuwazidi hawa jamaa. Ipo hivi. Location za tarehe 25 zibaki pale pale ili kuwatawanya wale jamaa. Lakini ni reality, moto unauanzishia pale unapotokea, unaanzishia moto mtaani kwako. Location zibaki pale pale. Najua tarehe 25 wengi wataenda kuja makanisani, sijui kwenye vituo vya sheli, sijui ni nini, vitu kama hivyo. Tuendelee kuwatawanya. Yaani unajua jamaa wakikusanyika sehemu moja ni ngumu sana kwa nani kuamudu. Kwa mfano kama jana walikuwa wamejazana sana pale kwa Mwamposa. Kwa hiyo ilikuwa kidogo ni changamoto. Ipo hivi. Sasa hivi tuweke sehemu nyingi nyingi za kuwadanganya. Waende makanisani, waende kwenye masheli, sijui waende kwenye makumbi ya starehe, kule kote tutishia kama tutaenda kule. Lakini mwisho wa siku, ndugu zangu Gen Z, moto unaanzia mtaani kwako. Taharuki ianzie mtaani. Na wakizubaa kwenye hizo sehemu wasipoziziba tutaenda pia. Pia iko hivi. Sasa hivi tusiwe na siku maalum. Tukipata nafasi yoyote ya kulianzisha tulianzishe hapo hapo. Sana sana ikitokea ametekwa mtu. Naomba mnisikize vizuri. Ikitokea ametekwa mtu, maandamano yaanzie hapo hapo. Yaani hiyo ni fursa moja nzuri sana ya kuanzia maandamano. Ikitokea ametekwa mtu, tukusanyike pale na kuanza kuchoma choma hapo hapo. Yaani inakuwa ni fursa nzuri sana sababu tulikuwa ameshatupa wenyewe. Sababu anakuwa ametupa wao wenyewe. Ukisikia mtu wote katekwa kama kwa tram kule. Kule kwa tram alipotekwa mdogo wake, ilibidi pale wakuli wakutanike pale waanze kuchoma, yani iwe sababu ya kuanzisha maandamano hapo hapo. Na sehemu nyingine ziitike. Tusisubiri. Mfano mzuri sasa hivi, gari la polisi limpata nani, limpata ajali pale, watu wamejaa. Kama kuna Gen Z pale waanze kulianzisha. Tuwe smart ndugu zangu. Tushajua kama tuko hapa location, wanakuja wanajaa pale wanapanga matukio. Mfano mzuri kama jana walikuwa wamevaa nguo za kiraia waanze kuua watu, tuonekane tumeuana si wenyewe kwa wenyewe. Tumeshaijua hiyo. Tarehe 25, tarehe 25 tutakaguana. Tukimkuta mtu na risasi tutampiga picha Picha zake zitasambaa kwenye mtandao yote, Facebook, Instagram, YouTube, sehemu zote tusambaze picha sura zao. Tupigane picha, yani tukagua mtu, ukimkuta na silaha mpige picha tuanze kumsambaza.
Martin, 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 nataka nikazie hapo, kuna sehemu nikazie afu unaendelea hapo hapo.
Naam. Naam.
Wakati wanamteka mtu mmoja, kaa sehemu ya kujificha wasikuone.
Ndio.
Kama una simu yako ya kuweza kurekodi, rekodi tukio zima, na wengine hapo hapo mnaanzisha taharuki. Yaani iwe hivyo, mtu akitekwa sasa hivi, mmoja mwenye simu ya kurekodi, kaa sehemu ya kujificha, rekodi, alafu wengine wanaofuata ni kuanza taharuki, kwa sababu wenyewe ndo wanakuwa wameanzisha. Endelea Martin.
Yeah, hiyo ni pointi muhimu sana. Kama wanakuwa wametupa sababu wenyewe kama kwa nini maandamano yametokea kule, mtu katekwa, hawataweza kuua, hawataweza kufanya kitu. Ndugu zangu, tuwe makini kwamba tukitaja maeneo waenda wanapandikiza mapandikizi wao. Tusitaje maeneo tena. Sasa hivi tuwe wajanja, tuwe smart, tuwe smart kuliko wao. Tukitaja eneo hilo, eneo tutakuwa la kuwazuga tu, la kuwapoteza maboya. Sasa hivi tumeshaona wazi kwamba tukitaja maeneo lazima wao wakaika watu wao wengi. Kwa sasa hivi wanacheza ngoma yetu, lazima tuwachezeshe ngoma zetu. Tutasema tunaenda makanisani, wakienda makanisani kule sisi tunaanzishia moto mitaani. Lazima tuwatoe barabarani, tuhakikishe tunachoma moto kwenye mitaa, kwani kwenye mitaa moto kuwake sana, ili watu watoke barabarani waje mitaani. Wakija mitaani sisi tunaingia barabarani, tunachoma barabara, tunaweka matairi, tunachoma moto. Ndugu zangu, tuwe smart sasa hivi. Hawa jamaa sio binadamu. Kama wanaweza wakawavalisha watu kiraia wakawapa pisto, hapo ni wazi kama walikuwa na lengo lionekane kama tunauana si wenyewe kwa wenyewe. Tuwe very smart. Tunapoanza maandamano yetu mtaani, ukimwona mtu aeleweki eleweki, mkague. Kukagua sio kosa, kukagua sio kosa, mkague. Tukikuta na risasi tutakupiga picha, dunia nzima itakujua, alafu tutakushughulikia. Msimwache salama, ndugu zangu. Haya maandamano sio ya amani. Kama mtu alikuwa na silaha kiunoni, inamaanisha kama huyo mtu alikuwa yupo tayari kuua. Yaani hiyo tumpige, ikiwezekana hata tumvunje vunje. Tusimuue, lakini tumvunje vunje, ni tukimwacha pale mikono, miguu tumeivunja yote. Asiweze kutembea, asiweze kushika silaha tena. Kama ikiwezekana viganja vile, viganja vyake vile tukate, tukate viganja kabisa. Mtu ambaye anaweza kashika silaha akaua mtu, huyo hapaswi kuwa na viganja. Tukikudaka na silaha tarehe 25, viganja vyako ni halali yetu. Yaani hiyo ndio iwe kampeni. Tukikuta na silaha, viganja vyako ni halali yetu. Sasa hivi hawawezi kuua tena hadharani kama walivyofanya tarehe 29, hawawezi. Kwa njia pekee waliobaki nayo ndio hiyo. Wavae kiraia, wajichanganye na sisi juu, wavae maeboebo tuone kama ni waandamanaji, wavae maeboebo, waingie katikati yetu, waanze kutua katikati humo humo. Sasa tuwe very smart. Kagua, tukaguane cha kwanza. Kagua, mkagua ni tukaguane. Hata kama umevaa eboebo, sijui umevaa nini, tutakukagua hivyo hivyo. Tukikuta na silaha, cha kwanza tutakupiga picha, tukusambaze dunia nzima ikuone. Cha pili, tunaondoka na viganja vyako. Yaani huo ndio uwe msimamo. Tusiruhusu upumbavu. Hawa watu hawa kuua wanapenda, lakini hawataki kuua hadharani. Na tushalijua hilo. Lazima kila kitu kinakuja kwa nani? Kila kitu kina makusudi ya Mungu. Hii ya sisi kufeli jana imetuonyesha wazi kama wana mpango gani. Kumbe mpango wao ni kwamba waje kiraia na silaha mfukoni, waanze kutua katikati mule mule. Sasa tumeshaijua hiyo. Tarehe 25 ni kukaguana. Tukimkuta mtu na silaha tutampiga kwanza, tutamsambaza, tumwaibishe mpaka familia yake imuone. Kama ana familia, familia yake imuone. Cha pili tutaondoka na viganja vyake. Yaani hiyo tulipitishe kabisa. Asanteni.
Bwana, habari zenu?
Poa sana Malkiz, karibu.
Asante Saudi Arabia. Martin tunashinda, tutavuka. Patrick na watu wengine wote, I hope you guys mko poa. Mimi nilikuwa nataka niseme tu jambo moja. Dion, just to add kwenye point ambayo Dion ameizungumza, akasema kwamba watu wa diaspora tunatakiwa tutoe nafasi kuwasikiliza watu ambao wako kwa ground, na mi naungana na Dion kwa asilimia zote, na ukiangalia asilimia kubwa ya watu ambao wako ground wanataka kuzua taharuki ya namna moja ama nyingine, lakini pia hatuwezi kukubaliana kwenye mijadala kama hii na kwenye kufanya mambo ambayo yanaweza kaleta mabadiliko chanya katika nchi yetu. Lazima kutakuwa na ile agreeing to disagreeing. Wote tukiwa tunaambizana yes katika kila kitu, hatuwezi kufikia malengo mazuri ambayo tunayataka.
Kwa hiyo na nimeona pia kuna baadhi ya watu wana tabia ya ukioppose ama mkiwa mna ile disagree to agree, kuna watu wanakuita mamluki hapo hapo tu just because umepishana na yale ambayo yeye ameyasema, which kitu ambacho kitafanya tufeli kwa asilimia nyingi sana. Sasa hii taharuki ambayo tunataka tuizue, mimi nakubaliana na nyinyi kama ambavyo watu wengine wote tunakubaliana hapa, lakini hii choma choma, kitu ambacho mimi niseme kilinivunja pia moyo jana ni kwamba kuna ile moto uliwaka nafikiri Kariakoo, alafu kuna watu tumekaa hapa tunashangilia kwamba ile ni taharuki ambayo tumeizua sisi, hata kama sio sisi ambao tumeizua. Hichi ni sio kitu kizuri, kwa sababu pale Kariakoo kwenye ile jengo kuna maduka ya ndugu zetu pia ambao na wao wanaamka kwenda kazini, kwenda kutafuta riski, kusaidia familia, wadogo zetu kuwasomesha. Unakuta mtu ana duka moja ile ile anasaidia familia nzima. Kwa hiyo sisi tunafanya jazba, tunatumia hasira kuyafanya haya, lakini tunawarudisha nyuma pia hawa hawa ndugu zetu ambao pia tunapambana nao katika kuhakikisha nchi yetu iko salama. Sasa mimi nasema tuzue taharuki, choma choma, lakini isiwe majumbani mwa watu, isiwe kwenye biashara za ndugu zetu sisi ambao wamejipambania kufika pale, lakini kuna ofisi za serikali, kuna nyumba za viongozi wa serikali tunawajua wako. Kuna hizi CCM sijui serikali za mitaa zipo. Kwa hiyo kuna namna nyingi sana tunaweza tukawakomesha bila kuwagusa ndugu zetu na kuwarudisha nyuma. Kuna mtu chini hapa amecomment amesema kabisa choma moto hata nyumba ya jirani. Sio sawa. Kwa hiyo yani tu base na zile ofisi za serikali.
Kama ni CCM Malkizi, Malkizi please. Kama ni CCM piga moto, sio biashara ya kuacha hapa, ndo wanatuharibia nchi, wametuozeshea nchi.
Kama ni nyumba ya CCM of course ndo tunarudi pale pale tunashinda.
Chapa moto sasa hivi.
Kama ni nyumba ya CCM, kama ni nyumba ya serikali, taharuki izuke.
Kwanza Malkizi,
Lakini sio nyumba za hawa ndugu zetu wengine ambao hata hawajihusishi na masuala ya siasa, kwa sababu namna hiyo tunakuwa tunarudishana wengi nyuma. Ndio maana narudia tena kauli yangu jamani, tudili na vyombo vya serikali kwa sababu hao ndio maadui zetu wakubwa.
adui ni wale wote wasioshirikiana na sisi. UVCCM wamejaa na ndo wanatuangusha, ndo wanatupotezea muda. Kitu cha kwanza cha alafu cha muhimu, sisi kwanza tunaongea tu hapa na hatuna ushirikiano. Namba moja ndo hiyo, yaani mwenzetu anatekwa, tunaongea tena hapa tunasema eti tupige picha. Unapigaje picha mwenzako akiwa anatekwa na hujui kama atarudi? Pale mwenzetu anapotekwa, kama tutoke kwa wingi tuokoane. Biashara ya kusema kwamba tunapiga picha, picha inasaidia nini? Hawa UN hawawezi kutusaidia kitu, wala Amnesty. Amnesty watu wameuawa rundo na ndo wao wanambembeleza hapa uchura kiziwi. Nchi ni ya kwetu bwana, tuwe na umoja kama Kenya. Kenya mnaona kabisa mtu akishikwa gari nzima inamiminika raia mpaka wanamwachilia, lakini sisi tumekuwa ovyo ovyo kabisa. Itafikia mahali tutakuwa tu ni kelele tunapiga hapa TikTok na hamna kitu tunachofanya, mpaka wameshatuzoea sasa. Watakuja watuzoea waone tu sisi ni wajinga. Nilishasema tuanze kudili na ngazi za chini za CCM. Tungedili na ngazi za chini za CCM, mbona ungekuta ya mambo tumeshalegeza? Tungekuwa tunadili na balozi huku chini na watendaji na madiwani tunapishana nao, tunang'ang'ania juu na huku chini ndo tungeanzishia lilipuke mpaka huko juu. Wewe unafikiria tungeanzisha huku chini? Si wangejiuzulu wenyekiti wote wa vijiji, mabalozi wote wangejiuzulu, lakini bado tunang'ang'ania tu kung'ang'ania huko juu, na ili hali tungeanzia huku chini. Wenzetu wametekwa wengi, kulipisha kisasi hatulipishi, tumeng'ang'ania kujiganda tu hapa TikTok, hamna kitu chochote tunachokiendeleza, na bado tu wenzetu wanaendelea kutekwa. Yaani tumekuwa tu hapa tunapepeta mdomo, tunaongea tu na hamna kitu chochote tunachofanya, yaani ni kuongea tu, ili hali huku chini kuna wenyekiti wa vijiji, kuna mabalozi, kuna afisa mtendaji, kuna katibu tarafa. Hawa watu wote tungedili nao huku chini, tungekuwa tumeshalegeza kule juu. Hatufai tuanze kung'ang'ania huko juu, na huku chini tuna uwezo wa kufanya matukio makubwa zaidi ya kufika kule juu. Mbona tuliaidiana ile mo 29 tudili na familia za polisi? Mbona mpaka sasa hivi polisi wapo na ndo wanaendelea kutukatili? Tungeendelea na ile ile chini ya maji, Chapa nyumba ya polisi moto. Tungekuwa tumechapa nyumba kama 200 sasa hivi. Nisiwafiche, hichi kitu kingekuwa kimeshalegea, na polisi kwanza wangejiuzulu wengi, waungane na sisi, kwa sababu wangekuwa wameshajua hii tayari ni taharuki ya kuangamizana sisi kwa sisi. Kwa hiyo hapa hivi bora tuachane na haya mambo, tuokoe familia zetu. Lakini sisi tumekuwa tu tunang'ang'ana hapa mtandaoni kwa Mwamposa mpaka tunajiaibisha, watu wanaendelea kushuka tu kuachana na hii story tunaofanya. Kama mimi hapa ninaona kama tunaharibu muda, kitu cha kwanza, kwa sababu tunavyoviongea hatuvitekelezi, hatuvifanyi kama tunavyoongea. Tunang'ang'ania kwenda mahali ambapo hata hapana maana na mahali ambapo tunaweza kubanwa. Ili hali huku huku mtaani tungekuwa kila siku tunapiga matukio. Matukio ni rahisi sana tutakapokuwa tunayafanya, maana matukio ya huku chini yatakuwa hayana tena ule muongeo ambao ndio huu tunaouongea huku. Kwani mnafikiria tungekuwa sasa hivi tumedili na nyumba kama 100 za polisi kuanzia Moi 29 mpaka leo? Hawa polisi wangekuwa na kierere cha kuang'ang'ana na sisi kweli? Tungekuwa tumeshalegeza, wameshuka chini kabisa. Lakini sisi tumekuwa tu tunafanyia shughuli zetu na tunajua kabisa hapa mtandaoni ni public. Tukijadiliana kwamba twende kwa Mwamposa, wako hapa wanasikia, wanaenda kujirundika. Ndo kama hivyo mnavyosema, walikuwa mpaka wamevaa eboebo na wana pisto. Kumaanisha kwamba sisi hatujijui na hatujielewi, kwa sababu vitu vya kufanya viko vingi sana kwenye huu ukombozi wa hii nchi. Tunajua CCM ndo imetubagaza. Nani wananirekodi? Zima mic wewe ulioingia. Tunajua CCM ndo inatubagaza na bado tunang'ang'ana tu kuwaangalia. Hao wenyekiti huku mtaani ndo anatuuza, tunakuja tunatekwa, hawaongei. Sasa tutatekwa mmoja mmoja hivyo hivyo kila siku mpaka tuishe, tukiwa tu tunaongea na hamna action yoyote tunayoifanya. Yaani tunaongea tu kwa Mwamposa, kwa Mwamposa tumeacha. Sasa hivi watasema hawa watu wamekosa kazi. Sasa hivi wameshaanza kusema kwamba sisi tulilipwa leo. Alafu sasa hivi mimi mwenyewe nikikaa nikiangalia kwa utafiti wangu, kitu cha kwanza naona kabisa kama kwenye hizi group kuna watu wametumwa kuja kutufelisha ambao tuna nia ya kufanya mabadiliko. Watu wana akili za kisaikolojikali za kuweza kuja kutusoma sisi na kutuvuruga vuruga. Jana kuna mtu nimemsikia akiwa anaongea vizuri sana, niliingia ile live ya hao watu ambao kataa maandamano nikawatukana sana. Nikamsikia mtu ameingia hapo akamwambia mmoja alikuwa hapo pointi za msingi sana. Na hizo pointi nilizisikia nikaona ni kama ni ukweli, sisi kuna mchezo tunachezea, si watu ambao tunadai haki. Na huo mchezo ni wa kutudaka mmoja mmoja mpaka tuishe. Na sisi tumekaa hapa hatuelewi kwamba huu mchezo unachezwa aje. Tumekaa tu tunaongea tutapiga taharuki, tutapiga taharuki, na hamna kitu chochote tunachofanya. Na njia ziko nyingi sana za kufanya mambo na tutekeleze ahadi zetu kwa umakini zaidi. Hapa tumeshajua kuna mamluki rundo, tumeshajua kuna polisi. Ya nini tunang'ang'ania hapa? Kwa nini tusifanye vitu vile vya chini chini mpaka CCM wao wenyewe wajiuzulu kwa hiari yao? Kwani tunafikiria tukifanya matukio kwa yani matukio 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 huku chini chini, mbona watu wangekuwa hao wenye kitu wote wangekuwa wamekataa, wangeondoka wote waseme si hatutaki kazi, familia zetu kwanza zinanyanyasika, tumehama nyumbani. Kwa mwenye balozi dogo, njoo nani hapa balozi, hao watu wote, dada Saudia, ngoja nimalizie.
Kuna shida? Okay.
Hao watu wote ndo wanatengeneza nguvu ya kuweza kukabiliana na sisi.
No, nilikuona kimya ndio maana nikakuita. Endelea.
Itakuwa ni mtandao. Hao watu wote wametengeneza nguvu ya kukabiliana na sisi haswa, na hii target tu hawa UVCCM ambao wako kwenye haya magrupu ambao tuko huko.
Tunashinda. Ni network yako ama? Jamani, mtap tap, tumeni makopa kwa wingi.
Naam.
Naona tunashinda anaanza kuganda.
Itakuwa kwa hiyo ndugu zangu, mnanisikia sasa hivi? Mnanisikia?
Yes, tunakupata. Tunakupata.
Kwa hiyo tukiwa tu tunashinda hapa TikTok tunaongea, yani ni kama yani nimekasirika, nimekasirika, nimekasirika.
Nasikia watu tunaongea, tunakesha, yani mtu haulali, alafu hamna kitu chochote kile tunachofanya. Hamna mabadiliko yoyote yale ambayo yamefanyika. Mwisho wa siku mimi nitatekwa, dada Saudia utatekwa, Malkizi utatekwa, nani huyu tutavuka salama utatekwa, Gen Z utatekwa. Pengine labda wewe ni UVCCM na nyie UVCCM imebaki zamu yenu, yani mtakuja kupepetana nyie mpaka muishe. Msifikirie kwamba eti sisi tu ndo tunatekwa, maana mnajifanya hamuelewi ni nini tunachotaka. Lakini kesho na kesho kutwa ni zamu yenu. CCM haina rafiki. Polepole alikuwa CCM, hao wote walikuwa CCM. Kwa hiyo nyie endeleeni mkijifanya, wakimalizana na kama watakuwa wana target ya sisi, watarudi kumalizana na nyie kwa ajili ya kuficha ushahidi. Kwa hiyo nyie jipendekezeni na CCM, na sisi tunang'ang'ania CCM itoke, watu wapate uhuru wa kufanya mambo yao, tupate viongozi ambao tutakuwa tunawapa wanatoa sera na wanazifanyia kazi, sio viongozi wa kuja kudiscussion mambo ya wasanii. Hicho ndo kitu ambacho hatutaki. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokuwa hapa, kitu cha kwanza tuache kuongea kufanya taharuki maeneo ambayo wao wanaweza wakafanya ulinzi zaidi ya tunavyofikiria. Alafu haya maandamano, kwa nini tunakuwa tunataka kuyafanya kwa uoga zaidi na ilihali kikatiba yapo kisheria? Ina maana hizi mbinu tunazozitumia, hata mtu akiuawa watasema tu kweli hao watu walikuwa wana nia hovu, ndio maana wanajificha. Mwenzetu akishatoka kukipigwa taharuki, tutoke wote tuseme ni yale maandamano tuliokuwa tumeyatangaza ya muendelezo. Lakini sasa tunafanya nini kama sisi waizi kwenye nchi yetu, na ni kitu kinajulikana kisheria? Kwa nini tunaficha, tunang'ang'ana kuficha siri za kwenda kuanzisha tukio? Sisi ndo hatuna uzalendo, kwa sababu tungekuwa na uzalendo, baruti moja au filimbi moja tu hivi ingekuwa inatutoa wote. Yaani hata kungekuwa hamna haja ya baruti, filimbi moja tu prrrr, watu wote wameshatoka, kila mtu ameingia barabarani. Lakini sisi hatuna uzalendo. Yaani tumekaa hapa, kitu cha kwanza kila mtu anamwogopa mwenzake, anaamini ni UVCCM. Mimi simwamini nani C6, simwamini Mtanzania, simwamini Saudia. Sasa hapa tutakuwa ni nini tunachokifanya? Itakuwa ni ngumu. Siri ni kama hiyo, tungekuwa tu tunapeana kodi, tukifika mahali filimbi moja tu prrr, labda kama ni barabarani, kila mtu akitoka filimbi filimbi filimbi, watu wanatoka wote. Lakini unatoka unapiga filimbi, hamna mtu anatoka. Unashikwa unapelekwa mahakamani, hamna anayesubutu kusogelea pale kwenye ile mahakama. Tutakuwa na uzalendo gani? Hichi ni kitu ambacho hatutaweza kuikomboa nchi. Tutakuwa tunadanganyana na tunaharibiana muda, kwa sababu mimi nitashikwa, na nitakaposhikwa hamna kijana yoyote yule watakao kuja kuandamana pale kwenye kile kituo cha polisi niachiliwe. Hapa hamna uzalendo, tutakuwa tunawatengeneza, tutakuwa tayari sisi tunajijengea hofu. Tutakuwa tayari wewe unaogopa, unaona mimi nitashikwa na sintafuatwa na mtu, haina haja niende kwenye maandamano. Lakini sasa tunachotakiwa tutengeneze kwanza ni uzalendo wa kwamba mwenzangu ameshikwa, tunaenda kulala pale kituo cha polisi mpaka yule mtu aachiliwe, kwa sababu tulikuwa sisi tuko kwenye lengo la kuililia haki. Lakini wenzetu wanavyoshikwa wanapelekwa mahakamani, mara tunajua kabisa mawakili wa kibinafsi hawasikilizwi kwenye hizi mahakama zisizokuwa huru. Tunaenda pale tunalala hapo mpaka wenzetu waachiliwe. Kenya hamuoni wanabebaga maiti wanaipeleka mpaka polisi, kama imeuliwa na polisi wanawaambia wa ile nyama. Hamuonagi Kenya wanavyofanya kweli? Kwa hiyo sisi ndo hatuna uzalendo. Uzalendo ndo unatunyima kuipata haki, na tukiendelea hivi ni muda tu tutakuwa tunapotezeana hapa na kupiga kelele na kuongea. Mwisho wa siku hichi kitu kitakuwa kimeisha. Na CCM wana akili sana, msiwaone hivyo, wana akili ya kuja kutupumbaza hapa mpaka hizi TikTok tuone kila mtu hazina maana tena. Ndo lengo lao, na hilo lengo mimi nimeshaliona, hicho ni kitu real, kwa sababu wameshaona sisi hatuna yani wanatumia akili ya kutufanya sisi hatujielewi. Kwa hiyo wanatuma watu wao huku,
Tuna kakangu samani kidogo kakangu.
biashara inaenda ikishuka na uoga unaendelea
Naomba niongezee hapo kwa sababu kuna ulichukua muda wangu, naomba niongezee tu kwa kitu ambacho umekisema.
Acha.
Umezungumza mambo mengi ambayo sasa hayo ndio tutakuwa tukuyafanya muda mrefu, na mimi nakuunga mkono kwa asilimia zote. Lakini ukisema swala la kuchukua filimbi, swala la kuweka ile code kwa ajili ya kwetu sisi wote, sisi tunapanga hii mipango sio porini. Hapa tuko live, kila mtu anasikia. Tunavyosema filimbi, tunavyosema code 29 sijui ni nini, tunapokwenda kule ground na wao wanaweza wakaja na njia hizo hizo na wakatushinda.
Kwa sababu hatuko porini, tuko kwenye sehemu ambayo hata wao wanasikia. So mimi naona tuangalie ilivyofanyika. Naam.
Malkizi, kutushinda sisi, kitu cha kwanza itakuwa ngumu, kwa sababu idadi yetu itakuwa kubwa na tutakuwa na uzalendo, kwa sababu kitu cha kwanza sisi tunaoidai haki ni wengi kuliko wasiojua haki.
Naam.
Kama kweli sisi ni wazalendo, kinachosababisha sisi hatupati huo uzalendo ni ushirikiano, na ushirikiano ndo kama huo. Mimi nitashinda.
Pointi ya Malkis. Malkis yuko sahihi. Hivi vigezo vya kusema tutapiga filimbi na wao wataenda mitaani wapige hiyo hiyo filimbi, alafu maskari wamejipanga kama jana jinsi watu wanasema, kuna maskari waliingia mule wamevaa nguo za kawaida na mabunduki yao kiunoni. Watu wanajua, wanatoka wanajua kinawaka, mwisho wa siku wanatoa bunduki wakiwa wamevaa nguo za kiraia wanaua watu, alafu kesi tutarudishiwa sisi kwamba tumeuana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo tusiwe na kodi. Cha muhimu sasa hivi watu ni kutoka popote pale tunalianzisha.
Kwa hiyo sikiliza, sikiliza dada Saudi, hii njia ni rahisi sana na tungekuwa tumeshawaweza CCM muda sana. Yaani sisi tu wenyewe ndo tunafanya vitu bila malengo na bila kutumia akili.
Nataka kuongea.
CCM kwa ajili wao wameshaua ndugu zetu wengi sana, wameshateka watu. Jana tumeona kwenye ripoti ya polisi ambazo zina watu wameshikiliwa mateka, polisi station zaidi ya 7 zimeshikilia vijana wetu mateka huko. Wazazi wakienda hawapewi taarifa kama wako huko au hawapo. Sisi tulikuwa na njia rahisi ya kukabiliana na hawa polisi huku chini, familia zao zipo huku mtaani. Tulikuwa na njia rahisi ya kukabiliana na hao wenyekiti wa vijiji na afisa watendaji na madiwani wako kwenye hizi hizi location tunazoziishi. Ya nini tung'ang'ane kule juu na tunaanzia kuua nguvu huku chini mpaka tufike juu? Tayari huku chini tutakuwa tumeshalegeza kila mahali pameisha. Kungekuwa hamna haja ya target ya kuwapa hawa watu nafasi, na wanaendelea kutukandamiza na wataendelea tu kutukandamiza hawa watu. Tunaongea tu hapa, lakini kuitoa CCM bila ushirikiano hatutakaa tuwahi kuitoa, na itaendelea kukaa na itaendelea kutukandamiza, maana nia yao ndo hiyo. Kwa hiyo bila kutumia nguvu hata sisi ya kulipisha kisasi hatutaweza kukabiliana na hawa watu. Yaani ndugu zangu, hapa itakuwa ni kelele tunapiga za chura, afu tembo inaendelea kunywa maji. Ndo kitu ambacho mnafaa muelewe, na hatutaweza kabisa kupambana na CCM kama hatutaanzia ngazi ya chini. Hii ngazi ya chini ndo mizizi ile ambayo ni ya chini kabisa, ambayo ndo inapeleka taarifa kwa huyu mkubwa wa huko juu. Tukishamalizana na hii ngazi ya huku chini, yani kule juu itakuwa ni rahisi kupamaliza, kwa sababu tukishaanzisha huku chini, wale watu wote watajiuzulu. Hakutaweza kwenye mkoa mmoja kwa siku moja wamekufa labda mabalozi au mabalozi wamechomewa nyumba na wakakimbia kama 80, alafu uniambia hao wengine watakubali kukaa? Hawatakubali kabisa. Waone nyumba za madiwani mkoa mmoja zimechomwa kama 7 kwa siku mmoja au kwa mwezi mmoja, kuna diwani atasubutu kuwa diwani? Wote watajiuzulu, na wakishajiuzulu ndo hapo tutakuwa tumeshapata target, kwa sababu watajua hawa vijana wana nguvu na wameamua kufanya hili jambo. Lakini tuking'ang'ania tu kufanya taharuki mjini hatutaweza, kwa sababu kitu cha kwanza hatujaanzia huku chini. Ripoti zitatoka huku chini kwamba kuna vijana wametoka hapa, wamejipanga, wameenda sehemu fulani. Kwa hiyo hichi kitu tunafaa tuanzie chini, kama tunataka kuikomoa CCM na kupambana nayo haswa, tuanzie chini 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 kabisa, kupanda juu ndo tutawezana na CCM.
Tutashinda, umebakiwa na muda mchache ili Gen Z naye ameendelee, tupeane time.
Haya, mwingine mwingine mwingine. Haya, Malkisi aendelee.
Samahani kidogo, wakati Gen Z anachukua the floor hapa, mimi nilikuwa nataka niseme alichokiongea tunashinda ni bonge la point, na ndio nilichokuwa nimesema mimi mara ya kwanza. Tusidili huko, sio Kariakoo, sio wapi, tunarudisha ndugu zetu wengine nyuma, hao wenye maduka chini pale, ambao mtaji wake milioni 10, 13 kaweka pale, anasaidia familia. Sasa point moving forward, tunakubaliana wangapi kwamba sasa hivi tunaanza kudeal na ofisi zao ngazi za chini? How many of us hapa tunakubaliana? Kwa sasa hivi manake mjadala unakuwa ni mmoja tu, tunaendaje kudili na ngazi zao za chini, ofisi zao wale wenyewe kina madiwani, sijui wabunge, sijui kina nani. Wangapi tunakubaliana na hiyo hoja tunashinda? Ili kuanzia sasa hivi mijadala tena isiwe ya kurudi nyuma, ni ya kwenda mbele.
Jamani, hapo chini tiririkeni. Naanza na mimi, nakubali iko poa.
Second that.
Nakubali na mimi nakubali.
Wote tunakubali.
Sasa hivi tuwatafute madiwani wetu, tuwatafute wabunge wetu waliotakiwa kwenda kutuwakilisha sisi bungeni, kuwakilisha hoja zetu, malalamiko yetu, changamoto zetu, na hawakufanya hivyo.
Habari za
Tusitafute nyumba zao, tukawasalimie, tuungane nao, yaani hata ikiwezekana bila hata taharuki kwanza, ili tusionekane sisi ni wabadilifu, wachafuzi wa mazingira, wachafuzi wa amani. Watakuwa sasa tunaenda pale, kama ni Dar es Salaam, mbunge wetu ni nani? Abbas Tarimba. Twendeni pale, tunagonga, tumekuja sasa. Tunasikilizwa, hatusikilizwi. Siku nyingine tena pale usiku tu. Namna hiyo. Lakini tukisema kwamba eti Kariakoo tufanye hivi tufanye hivi, haiwezekani. Tutakuwa tuanze na hawa hawa chini ambao wanatakiwa watusikilize sisi changamoto zetu.
Sasa jamaa, naomba kila live kuanzia sasa wimbo wetu we huo huo jamani, naomba hii yani hii pointi tusiache iwe yani ndo nani ya kuanzia. Kila live inaopanda mzizi huo huo, hakuna pointi nyingine zaidi anaweza kutuokoa kabisa. Asante.
Za saizi.
Asante sana. Karibu Gen Z. Watu guys, tap tap, tumeni makopa kwa wingi. Endelea Gen Z.